Kujiabonner, yani kusubscribe ili kuendelea kukuwa napata taarifa zetu tano kwa tano. Mu comment na kulike pia, musambaze habari hizi ziwafikie wengi, partage ndani ya makundi ya WhatsApp. Umewaletea taarifa kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo, na kama ya kawaida tutaelekea kwenye uwanja wa vita tuone hali halisi ni vipi. Ndani ya Sud Kivu mapigano yanaendelea kukamata hatua nyingine, pia na Rutshuru. Rutshuru mapigano mapya yalikuja ndani ya groupement de Bambo ndani ya agglomeration ya Kishishe. Pia tutaongelea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Basi taarifa zetu za jioni ya leo tujielekeze ndani ya territoire ya Sud Kivu kwenye mapigano makali yanaendelea kuwakutanisha wazalendo na waasi wa AFC M23 ndani ya eneo ya Muhuzi karibu na Kitoga. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika hapo kati ya wanajeshi wa AFC M23 Twirwaneho na wazalendo. Mapigano haya makali yalikuja majira ya 12 kabisa mchana wa leo, ndipo wazalendo waliwasha moto dhidi ya AFC M23 ndani ya eneo hii ya Muhuzi. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika hapa. Wanajeshi wa AFC M23, yani hawa waasi wa AFC M23 Twirwaneho wanaungana na kundi la FNL linalotoka Burundi linaloongozwa na Aloys Nzabapema. Hapa pia kiongozi wa AFC M23 ndani ya eneo hizi ni komanda ambaye anaitwa Gakufi, ndio mwenye anaongoza vita hivi ndani ya Sud Kivu akiwa upande wa AFC M23. Huyu komanda wa AFC M23 na kikosi chake wanashambuliwa vikali kabisa. Wazalendo wamewasha moto kwa ajili ya kuwatimua hapo ndani ya eneo hii ya Muhuzi. Vita hii imekuja baada ya organisation ya wazalendo huko ndani ya maeneo haya ya Haut Plateau d'Uvira. Wazalendo wa Kitoga na maeneo yote karibu na Muhuzi walikuwa wameitisha kikao kwa ajili ya kuona ni vipi kabisa watakabiliana na vita vinavyoendeshwa na AFC M23 Twirwaneho ndani ya maeneo hayo kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele ndani ya Haut Plateau d'Uvira. Baada ya kikao hicho ambacho wazalendo walikifanya, ndipo wameamua kuwasha moto dhidi ya hawa wavamizi wa AFC M23 ndani ya eneo hii ya Muhuzi. Hali ni ya moto, majibizano ya moto kati ya pande mbili yanaendelea hapo, raia wakiwa walikimbilia ndani ya maeneo tofauti. Hali inaendelea kukua ya mapigano makali tena sana zaidi, hapo ni ndani ya Muhuzi. Tukiwa tuzo ndani ya hii territoire ya Uvira baada ya mapigano makali makali mefre ambayo yaliwakutanisha wazalendo na wanajeshi toujours wa waasi wa AFC M23 Twirwaneho ndani ya eneo ya Mikenge siku ya jana. Mnajua walikamata Mikenge na kwa sasa eneo ya Kateja, Bijombo na eneo ambayo inaitwa Kibuku viko mu mikono ya wazalendo. Operasio za wazalendo na wanajeshi wa FDNB wakiwa pamoja na FARDC zinaendelea dhidi ya wanajeshi wa kundi la Twirwaneho na waasi wa AFC M23 ndani ya Sud Kivu huko Haut Plateau d'Uvira na Haut Plateau de Fizi kwenye wanataka wafikie Minembwe Centre. Minembwe Centre kwa sasa ndiyo iko kama base militaire kubwa ya Twirwaneho. Kwa hivyo FARDC, wazalendo, FDNB wanaendesha vita na kwa sasa wako karibu sana tena sana na Minembwe Centre kutokana na jinsi wako naendelea kusonga mbele na kukamata maeneo haya mapya. Baada ya Mikenge, maeneo haya matatu yamekamatwa na wazalendo siku ya leo: Kateja, Bijombo na eneo ya Kibuku. Hapa ni ndani ya secteur d'Itombwe. Hapo mnasikia kwamba ni ndani ya Sud Kivu. Tuelekee ndani ya Kalehe.
Kalehe toujours tungali ndani ya Sud Kivu baada ya tangazo ambayo ilitangazwa na AFC M23 ya kwamba eneo ya Kadasomwa inashambuliwa na drone kabisa za FARDC. Huko taarifa tunazo ni ya kwamba hali ni ya utulivu tangu juzi ambapo walitangaza hiyo, hakuna vita ambavyo vilisikika hapo. Taarifa kuhusu kushambuliwa hapo kwa drone ni habari ambazo zilitangazwa na Lawrence Kanyuka wa AFC M23, ila hapo hakuna mashambulizi yoyote ambayo yalikuwa hapo yakiwa yamefanywa na drone. Mes frères, vita ni matata. Siku ya leo mambo ya vita yako naendelea kukamata hatua nyingine. Rutshuru ndani ya groupement de Bambo, agglomeration ya Kishishe, huko AFC M23, taarifa ambazo zimetufikia kwa sasa wako na shambuliwa vikali na wanajeshi ambao wako wanasema ya kwamba ni FDLR. Wa hapo ni Rutshuru. Groupement de Bambo huwa inakuwa ndani wazalendo wa CMC FDP, ambapo AFC M23 wanasema kwamba kuna pia wanajeshi wa FDLR ndani ya eneo hiyo. Asubuhi ya leo mapema kulikuwa na tension, kulikuwa na uoga na vurugu ndani ya eneo hiyo kutokana na taarifa ambazo zilisambaa ya kwamba kuna wanajeshi wa wazalendo ambao wanakuja kuatake eneo hiyo. Baada ya masaa machache, saa za saa 3 ndipo hapo moto uliwaka, milipuko ya silaha nzito ikasikika ndani ya eneo hiyo. AFC M23 inatangaza ya kwamba inashambuliwa na wanajeshi wa FDLR ambao wanatoka ndani ya mashamba ya Kahumiro, ndio wenye wako na washambulia hapo. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi inaendelea kusikika hapo tangu majira hayo ya saa 3 asubuhi. Vita vinaendelea ndani ya eneo hii. Wakaji wengi walikimbia eneo hii ambapo walikimbilia ndani ya eneo kama Kilima na maeneo ya Kibirizi, pia walikimbilia ndani ya misitu hapo. AFC M23 inatangaza ya kwamba kwa sasa imepoteza wanajeshi watatu ndani ya vita hivyo ambavyo wako napigana na hao wanajeshi wa FDLR, na kwamba kuna mkaji, kuna civile moja ambaye alikuja kupoteza maisha yake, na hapo hali inaendelea kukua ya vita vinaendelea hapo ndani ya maeneo hayo ya groupement de Bambo, village ya Kishishe ama agglomeration ya Kishishe. Tangu majira ya saa 3 hali inaendelea kukua ya vita sana, tena sana zaidi kutokana na vita hivi vikali vinavyoendelea ndani ya mashariki mwa nchi ya Kongo. Etats-Unis d'Amerique kupitia tangazo ambayo walitangaza siku ya leo, wanatoa wito kwa pande mbili kusimamisha vita na kuendelea kufanya maongezi. Inasema kwamba njia za diplomasi ndiyo njia pekee ambazo zitakuja kumaliza vita hivi vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Kupitia tangazo hiyo hiyo ilikuja kusema ya kwamba inaunga mkono kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda ndani ya nchi ya Kongo, pia na operation ya neutralisation ya FDLR kama njia ya kuleta amani na kuanza kutekeleza yale ambayo walikubaliana nchi ya Kongo na Rwanda kupitia accord de paix, makubaliano ya amani ambayo walisaini huko Etats-Unis d'Amérique. Mes frères, vita vya Kongo vinaendelea kukamata hatua nyingine. Tunaendelea na taarifa zetu, tuingie kuhusu journaliste Tuve Undi. Huyu ni directeur provincial wa RTNC mu est du pays. Huyu alikuja kukuwa arrêté siku ya jana par les autorités congolaises. Alikamatwa na viongozi wa Kongo huko Kinshasa, ambapo alikuja kupelekwa ndani ya kasho ya Agence Nationale de Renseignement ANR. Communiqué ambayo journaliste en danger ilitangaza siku ya leo ilisema kwamba inajiuliza kabisa ni kwa nini huyu alikamatwa masaa haya yote bila kuachililiwa, na wanaomba viongozi wa Kongo, si kuomba plutôt wanaagiza viongozi wa Kongo kuandaa kabisa Communique kwa ajili ya kukamatwa kwake huyu Tuve Undi, directeur provincial wa RTNC, huyu ndio Radio Television Nationale Congolaise mu Est du pays. Wanasema kwamba ifo wanakuja kuambia wakaji ni kwa nini alikamatwa huyu Tuve Undi, nikiwakumbusha kwamba baada ya kuanguka kwa mji wa Goma mu mikono ya waasi wa M23 alikamatwa na akafungwa kwa siku kadhaa, na aujourd'hui amefungwa tena na viongozi wa Kongo, ambapo motif gouvernement itaitangaza. Kwa hivyo Journaliste en Danger, hii association inatoa wito kwa gouvernement ya Kongo, inaagiza plutôt gouvernement ya Kongo kutangaza ni kwa nini ilifunga huyu journaliste. Tunaendelea na taarifa zetu ambapo tuelekee ndani ya Masisi. Masisi, taarifa naona zinanifikia kwa sasa. Ndugu kutoka Masisi ananiambia, ndugu Bauma tena hapa Kibanda wanapigana ni msektere ya Osso Banyungu, tena wazalendo na AFC M23 wako napigana sana, tunakimbilia msituni na ni siku ya tatu tena, ni kutuombea, hali ni mbaya. Mes frères, hapa kabisa nadhani kwamba mnakumbuka ni kwa siku ya tatu Kibanda, eneo hii inaendelea kukua ndani vita tangu mercredi kunaendelea kukua vita na hapo tena mambo yameharibika. Tutakuja ndani ya taarifa za siku kuambia ni vipi ndani ya eneo hii ya Kibanda kwenye mambo tena yameharibika. Tuendelee na habari zetu, tujielekeze nje ya nchi ya Kongo ambapo tunaweza tukaingia ndani ya vita vya Israeli na Hamas. Israeli kupitia tangazo lao siku ya leo walitangaza ya kwamba mji wa Gaza ni mji ambao watu wanaweza wakaanza kutoka ndani, na pia wale ambao walikuwa wanapenda kuingia ndani ya mji wa Gaza wanapaswa kukaa mbali na mji huu. Walikuja kusema ya kwamba hii ni zone de combat très dangereuse, ni eneo kabisa ya vita, tena eneo ambayo iko très danger, yani hatari. Wanasema ya kwamba vita ambavyo wanaviendesha dhidi ya Gaza vina lengo la kukamata mji wote wa Gaza. Eneo ya Gaza mnakumbuka kuna jeshi la Hamas linalopiganisha Israeli linaloungwa mkono Palestine na Palestine hapo Gaza. Sasa Israeli ilikuwa imetangaza hivi majuzi ya kwamba itapigana vita vya kukamata mji wote, na kwa sasa hali kabisa inakuwa mbaya. Israeli nasema kwamba mji wa Gaza wakaji wanapaswa kutoka hapo na kuondoka mji huu, na wale wanaopanga kuingia hapa ifo wanakaa mbali na mji huu paske tayari operasio za kukamata mji wote wa Gaza zimeanzishwa. Ni maamuzi ambayo yalikuwa yameamua na yameamuliwa na yule Premier Ministre wa Israeli yule Netanyahu ndiye ambaye alikuwa ameamua hayo, na kwa sasa alikuja kusema kwamba Gaza kabisa inapaswa kukamata na mpango huu ulikuwa umelaaniwa vikali na communauté internationale mkiwemo nchi tofauti za Europe na Amerike pia na Asia, wakisema kwamba hapo Israeli kabisa inavuka mpaka kuamua hayo, na nchi ambayo haikukuja kulaani hiyo ni Etats-Unis d'Amerique, nchi ambayo inatumikana karibu na Israel. Mes frères kabisa, vita vya Israeli na Hamas huko Gaza kwa sasa vinaendelea navyo kukamata hatua nyingine. Nisome maoni yenu na kujibu maswali yenu, wale ambao wanaendelea kufuata taarifa zetu tano kwa tano na kutuuliza ndani ya comment tuwajibu. Feza Grace alisema asante, merci. Amani Mushagalusa alisema Mungu azidi kuwatia nguvu wazalendo, muwe imara kwa nguvu za Mungu. Anayeitwa Wenge Ferozi alisema sawa sawa. Barele Azamu alisema aba bajo bataishia Kongo. Ni hatari ndugu yangu, nasema asante, merci beaucoup.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi.